Muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Lakini nilichowaambia kikubwa ni kwamba wajitokeze kuchanja. Nikaambia wajitokeze kuchanja hasa kwenye wakati huu ambao bado binadamu asubia Tomaso kwamba kweli wanachanja wachanji. Maana itakuja awamu ya pili ya kwamba sasa Mheshimiwa Rais tunaomba utusaidie Dodoma chanjo zimeisha. Na kuna siku takuja hapa kutakuwa na foleni kuanzia hapa mpaka kwa mkuu wa mkoa, na watu wataanza kwenda kwenye ofisi za wabunge na chama kulalamika kwamba tunaomba sisi kwa kweli chanjo jamani, Rais tunakufa. Sasa kaambia katikati ya mapungufu ya kibinadamu chanja. Tumekuwa na mazoezi mengi ambayo yametusaidia kuthibitisha mapungufu yetu ya kibinadamu. Jamani, sajili simu, wanasajili wanakaa pale wanakunywa chai, hamna mtu anaenda. Sajili simu, kesho ni mwisho. Watu waenda kwenye TV, Rais tunaomba utuongezee muda. Watu wanaomba ruhusa kazini, naomba kwa kweli niende nikasajili simu. Sasa niwaambia watu kwenye huu muda ambao bado binadamu asubia Tomaso, chanja. Lakini nimewambia pia sisi ambao tumepoteza toka mwaka uanze, nimeshapoteza watu kama 20 mimi binafsi, nao wafahamu kwenye kesi hii. Lakini pia tuna ndugu ambao tumeunguza, tunatuwaokoa kwenye oxygen, tuna ambao tumewapoteza, sio wote. Wakati ule ukimwi pia unaanza, watu wengi mpaka walipoanza kuwa Tomaso, ilikuwa ile tunaita majina Juliana, kwa sababu haijaingia kwenye familia. Ilipoanza kuingia tukaanza kuwa na adabu ya kuheshimu, na baadaye imekuja kuwa jambo ambalo limekuwa na uelewa mpana. Kwa hiyo tunahamasishana chanja chanja saizi, lakini naamini mbele ya safari itageuka. Tutaanza pale kuja kuchanjwa hapa kwa kimemo. Mkuu wa mkoa, unajua wakati wa ile zoezi nilikuwa sipo, mimi nafanya kazi sehemu fulani, naomba unisaidie kwa RMO. Sasa tusubiri huo wakati. Upotoshaji ni mwingi mwingi sana. Mimi leo nitachanja na ningetamani sana wakati wa lile zoezi la kuchanja, si RMO utafanyaje ili watu waweze kuamini kwamba nimechanja? Maana naona watu wanaanza kutengeneza katuni za kusema ni maji. Sema wale viongozi wa serikali wanachoma maji. Maana akili za kijinga hizi tunazo wengi.
Mm.
Tunazo wengi. Tunazo wengi. Na bahati mbaya sana huko kwenye mitandao ya kijamii kuna watu wanashindana na jua. Anaamka asubuhi jua limechomoza mpaka jioni. Anaandika tu WhatsApp. Na unamsoma unamwamini. Lakini bahati nzuri hata wengine tunaoandikiana kwenye mitandao ya kijamii tulishachanja zamani. Lakini mpaka nikwambie, na wafahamu wenzangu wengi tu ambao tulichanja Nairobi. Kwa kuna watu hapa kuvaa barakoa wakavaa tu barakoa kwa maana kwamba kuencourage. Lakini watu wote hatulingani. Kuna ambao walishachanja. Kama ambao Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba kuna watu wamekuwa wakichanja toka mwaka juzi, mwaka jana. Sasa hata huu upotoshaji ni vizuri sana tuangalie. Sasa RMO mimi nitachanja chanjo na naamini Mama Fatuma Maburi watachanja chanjo.
Mm.
Sasa wale matomaso wanaosubiri ujinga wa kusema ile chanjo wanaochanjwa wakuu wa mikoa ni maji, abaki na huo ujinga. Hilo nadhani kwamba vizuri, kwa sababu nimeona hizo katuni watu wanafanya maigizo, hata ile chanjo ya Mheshimiwa Rais watu wanaitengenezea maigizo kwamba unajua walipokuwa wanachoma hakuonyesha hisia za kuchomwa, kuna sindano ilipaswa sijui shikweje.
Mm.
Tuna mizaha mingi sana kwenye mambo ya msingi. Wapo wengine hachanji, anasubiri kwenda kurobu akorapti watu wa hospitali wampe cheti. Hizi akili nazo za ajabu.
Mm.
Yale yale unataka kusafiri kwenda kwenye, unaambiwa leta yellow fever card, Unaenda pale Mnazi Mmoja, unachukua kadi unajifanya kwamba unachanja.
Mm. Eti. Eh.
Kuna watu wameenda nje, wanaenda kumsikia, wanaambia wewe huna kadi ya hujafanyiwa chanjo ya homa ya njano, rudi. Sasa maisha ya kijanja kijanja leo tuone namna ya kuachana nayo. Na nilizungumza juzi wakati tunazungumza mambo ya afya, na nikaenda kwenye synod ya Anglican. Baba Askofu Dr. Chilongani akarezi concern ambayo niliona ni ya msingi sana, na tumekubaliana kwamba tutakutanisha viongozi wa madhehebu yetu ya dini Dodoma, ili pia watusaidie namna ya kuwafikishia wananchi ujumbe.
Kesho.
Ile concern niliona pia ni ya msingi, na tukakubaliana kwamba viongozi wa dini tutawaita, na nadhani sana mheshimiwa rais wako hapa, tutashauriana namna ya kuwapata. At least tuna umoja ambao wanakuja sita sita, tunashiriki kwa pamoja, lakini baada ya hapo kila mkuu wa wilaya kwenye eneo lake anaona namna ya approach ya kuwashirikisha. Tunafanya hizi engagement zote kwa maana viongozi wa dini, viongozi wa kisiasa, ili tusaidiane kupunguza huu upotoshaji mwingi ambao upo. Lakini kuna kimoja ambacho nilimuomba jana RMO, na namshukuru Mungu kwamba akanikubalia kwamba wanaochanja wawe wamefanya registration. Nikamwambia pia kwa mazingira yetu pia unaweza kuelewa tunatofautiana. Hebu wakati tunaanza hapa tuanze kwa accept wale ambao wamekuja kwa mfano hapa, lakini hakujua mambo ya online registration, tuone namna ya kuaccommodate wakati tunaendelea kufacilitate na kuencourage mazingira ya kujisajili. Na lenyewe pia haitakuwa la kudumu sana, lakini at least kwa sababu tunaanza tuweze kuaccommodate kwamba jamani, kuna watu hapa, mambo ya online digital ni ya kwetu sisi na umri wetu. Ili kundi tunalolenga hapa, kama mtu hana mtoto mwenye uelewa anaweza asijue hata kuchanja, lakini yeye mtoto wake hana uelewa mambo ya digital kwamba kuna registration online. Kwa hiyo tunafanya at least kwenye kuhakikisha kwamba tunafanikisha jambo hili. Lakini kama ni hofu, ameshazungumza Mheshimiwa Rais na akawaambia kabisa, akatuambia kama mama wa familia, kama bibi, lakini kama mtu anayebeba dhamana ya nchi. Lakini bado sisi Tomaso wasema yale ni maji. Na watu wengi hapa, jana tulikuwa kwenye mkutano, nikamuuliza katibu wa Chadema wa mkoa, ikitokea ukafahamu kwamba leo mkoa wa Dodoma hatuna chanjo za watoto, kwako hilo ni jambo gani? Sema hiyo ni siasa kubwa sana, kwamba Dodoma hapa watoto wanaozaliwa chini ya miaka 5 hakuna chanjo. Akasema hiyo kwetu sisi ni siasa kubwa sana, tutaipiga serikali. Sasa hawa watoto wanachoma chanjo hizi hizi ambazo hatutengenezi sisi Mirembe, hatutengenezi. Kwa hiyo huenda zile chanjo wale watoto wangekuwa na WhatsApp, wangekuwa na resist kuhusu chanjo za polio, ila sasa hawana WhatsApp. Lakini sisi wote tunaona resist hapa chanjo, kila mmoja hapa ana mtoto ambaye amechanja, na chanjo sio ya kwako. Na ndio maana juzi ile nikamwambia huenda hata haya madawa yanayokuja tumeyakuta, lakini tungeambiwa unaumwa kichwa na wazungu wameleta Panadol kwamba ni dawa ya kichwa, tungesema wanataka kutuua kwenye ubongo tuwe matairi. Sasa tumekuta tu Panadol. Lakini hata tulipo hapa kutoka kwenye chloroquine kuja mseto, tulianza kudebate, tukatengeneza uongo mwingi sana.
Wamechanja wote hao.
Lakini mwisho wa siku watu wameendelea kuishi kwa kunywa mseto.
Eh, wajanja.
Mtu akipata reaction moja, tunataka tufanye ni habari ya nchi nzima kwamba mseto ni dawa mbaya.
Mimi ndio maana niliwaambia jana. Hizo zinaisha tu mara moja.
Lakini mwisho wa siku tume manage. Sasa haya maneno niliyazungumza mengi kwa sababu nitakapokuwa mzee kama yule mwenyekiti wa wazee aliyekuja hapa, nitakuwa najaribu kuwakumbusha wajukuu zangu kwamba hata wakati hii chanjo inakuja nilikuwa mkuu wa mkoa.
Wewe tu waseme tu kwamba
Nilitumia nguvu kubwa sana kuhamasisha watu kwamba hii chanjo ni salama. Wakati huo wajukuu zangu walikuwa wanashangaa tuliishije kwa kuvaa barakoa.
watu wanasema kwamba kigezo cha nafua ni asili sasa baadaye watoto baadaye watafikiria kwamba
Sasa tutaenda kuchanja. Hotuba nzuri hapa ni kwenda kuchanja. Nashukuru Mungu kwamba umepata chanjo. Shukuru Mungu kwamba angalau katika wale watu ambao tunasema asilimia kadhaa ana uhakika ni wale ambao leo mtafanya hii chanjo.
wanaingia mtaani kule ni sehemu za siri, maanake sikuoni.
Kwa hiyo washukuru wale ambao mna wazazi mwalete. Kabla foleni haijaanza hapa, wewe beba wazazi leta hapa chanja. Banji, kuna watu wamebakiza kule? Iko watu wamebakiza? Watu maliza wote, leta hapa wachanje wote.
Ila bibi wangu yuko 90 plus.
Ndio. Bibi ana miaka 90 pale.
Eh, yuko amekuja kuchanja.
90 na amekuja kuchanja.
Eh.
Wewe subiri, subiri tu tumalize siku mbili. Nakwambia hapa itakuwa mafuriko, tutabadilisha kituo.
Pigeni makofi basi.
Lakini tunamshukuru yeye Banji alikuja akaomba akatuambia anaweza kuwasaidia chochote, akasema nadhani pia amesaidia na hili hema. Yeye akasema mimi najitolea kwa sababu ni mkoani kwangu pa kuzaliwa. Na mimi nitatoa hema na watu waweze.
Makofi, makofi kwa rais.
Kwa Banji, naomba mimi mwenyewe kwa niaba ya wenzangu katibu tawala wa mkoa na RMO tukushukuru.
Tukushukuru sana.
Maana alipoona COVID imekuwa kwenye kasi akaja kwenye barakoa na sanitizer.
Na sanitizer.
Aliposikia chanjo za kuja Dodoma akasema niko tayari hiyo sehemu nitakayofanyia uzinduzi mimi niweke hema.
Tupatia sanitizer na zile dispenser za
Sema sisi kama Banji tuko tayari kusupport. Kwa sisi watu wa aina hiyo na tukaambiwa ita na group lako tuliogopa kwenda kuchangia pale kwa tukasema sisi tukabadilisha maneno hapa kwamba sasa chanjo imechukuliwa na Wahindi.
basi uje pale tukupe moja. Fika pale ofisini kwako. Tena ni zile za
Tukaambia Banji hebu tulia, ngoja tuje tufanye hapa chanjo.
Namwambia RMO akupe hata
Lakini waheshimiwa DC kwenye maeneo yenu sasa mtapima ninyi wenyewe. Mimi hapa ninachanja ili kuweka confidence ya watu wangu. Sio, mnanielewa? Sasa kule kwenu hapo mna matomasi, sasa mbona yule DC hajachanja? Mbona hatujamuona? Unaanza kujitetea, nilichanja mkoani. Kwa hiyo mtapima wenyewe. Mimi hapa na comrade wangu hapa tunaweza tukafanya kwa sababu hawa watu wa kwetu. Mkanaki, hawa sio Wachemba. Sio Wabai mwana. Wewe sio Wakongwa. Gift hapa watu wa Chamwino hawapo.
Mkachanje kule.
Sasa ukienda kwa utapiga maneno sasa naenda kuzindua kwa kuchanja, hawakuona umechanja. Wasema si tuliwaambia yule DC mwenyewe hajachanja. Breaking news kwenye mitandao ya kijamii, DC wa Chamwino akimbia chanjo. Kwa hiyo mtapima. You can support kwa maana kushiriki, mkaangalia ninyi wenyewe. Mimi kwangu nitachanja hapa na mwenzangu, na sisi hatuchanji kumuunga mkono rais. Nilishawaambia uhai wako ni mali yako wewe. Mimi nabeba dhamana ya wasichana wangu watatu, watoto wangu. Mimi Mkatoliki, uhai wangu sio mali ya kanisa. Nitakufa, kanisa lipo linaendelea, na siku ile ambayo nimekufa na wanaokuja kwenye huo msiba barakoa na vaa na supu wanagonga. Si ndio padri? Na ibada padri pale anaendesha RC mpaka alikuwa mtu mzuri.
Eh.
Watu wamegonga barakoa, supu wanakula. Uhai wangu sio mali ya msikiti. Nakufa msikiti upo. Sio mali ya serikali. Nitakufa serikali ipo. Uhai wangu ni mali yangu mimi, nawajibika kuulinda na kuutunza. Kwa hiyo nabeba dhamana yangu mimi, na waomba mchanje. Lakini Mheshimiwa Rais ametuwekea taa na mwanga mzuri. Mnanielewa? Na kwenye maneno mazuri hamna mama anayeuza mtoto wake. Sio, mnanielewa? Amezungumza vizuri mwenyekiti wa WT. Mheshimiwa Rais ametuwekea mwanga mzuri na ametupa confidence nzuri kwamba Watanzania jambo hili jema tulifanye. Analifanya, na ndio maana katika ile hotuba akaja kwenye zile maneno yote matatu. Kama mama wa familia, kama bibi wa familia, kama amiri jeshi mkuu wa nchi, kama kiongozi mkuu wa nchi anayebeba dhamana ya Watanzania milioni 60. Sio, mnanielewa? Sasa mimi hapa naenda kuchanja kama baba wa familia.
Kama kiongozi.
Mavunde kama baba wa familia, kama kiongozi. Mama Fatuma Tafik kama mama, kama kiongozi. Na yeye kila mmoja abebe dhamana. Mimi sio sifahamu maneno mazuri ya Waislamu. Ya Rabbi nafsi. Ya Rabbi nafsi. Kwa nini nasema ya Rabbi nafsi yetu? Ya Rabbi nafsi yangu, uhai wangu mie. Wangu mimi. Unafungua kichupa wanaona, unalichoma wanaona.
Safi kabisa.
Ili Watanzania wajue kwamba sijachomwa maji, nimechomwa chanjo.
Ya JJ.
Na yote hayo tutatamani kwa Anton Mavunde, Fatuma, sisi tusaidie watu kuomesha huko kwamba tumechoma. Katibu wa chama cha walimu ni TSC. Watu wajue tumechoma. Yesu watu waongo wenye viwanda vya kuongopa kwamba wale viongozi pale walichoma maji. Waone kwamba hatujachoma maji, tumechomwa chanjo.
Kabisa.
Mimi nimechoma chanjo ya
Kwa Muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndiyo tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.